Uchaguzi wa viongozi wa kitaifa wa Baraza la Wanawake Bawacha umeingia siku ya pili, huku usiku wa kuamkia leo Ijumaa Januari 17 ukigubikwa na hekaheka za hapa na pale ndani na nje ya ukumbi. Imeshuhudiwa baadhi ya wafuasi wakitwangana ngumi kisha jeshi la polisi kufika kuimarisha ulinzi. Bawacha ni baraza la mwisho la Chadema kufanya uchaguzi wake baada ya baraza la vijana Bavicha na lile la wazee Bazecha kukamilisha mchakato huo Januari 14, 2025. Baada ya uchaguzi wa Bawacha utafuata uchaguzi wa chama kwa viongozi wa ngazi ya kitaifa, ikiwemo ile ya mwenyekiti inayoshindaniwa na Tundu Lissu, Freeman Mbowe na Charles Odero. Mara zote uchaguzi si lelemama, ndivyo ilivyoshuhudiwa hata kwa kina mama hawa wa Bawacha, ukihusisha ngumi na vurugu. Licha ya ulinzi mkali uliokuwepo lango kuu la ukumbi wa Ubungo Plaza kuwa eneo gumu kufikika kwa asiye mjumbe halali, hivyo haikutosha kudhibiti purukushani. Katika hali isiyokuwa ya kawaida, ugomvi wa ngumi ulizuka ukianzia lilipo lango hilo lililojaa vijana wa ulinzi wa chama hicho. Chimbuko la ugomvi huo ni mmoja wa watu aliyeamua kwenda katika lango hilo na kugombea walinzi walipomtaka aondoke. Yalianza mabishano ya taratibu, ghafla yakawa kwa sauti ya juu, yakafikia kushikana mashati na hatimaye ngumi zikapigwa. Katika hali ya kuvutana, walinzi na kijana huyo walijikuta nje ya ukumbi waliokuwa wamekaa wafuasi wengine. Kuanzia hapo eneo hilo likageuka uwanja wa masumbwi. Purukushani zilianza kati ya kijana mmoja na walinzi kadhaa wa mkutano huo. Hatimaye haikujulikana wengine walitoka wapi, ikawa ni piga ni kupige. Ugomvi huo ulikuwa kati ya wanaodaiwa kuwa wafuasi wa makamu mwenyekiti wa Chadema Bara Tundu Lissu dhidi ya wafuasi wa mwenyekiti wa chama hicho Freeman Mbowe. Ingawa uchaguzi unaofanywa ni wa wanawake, lakini waliorushiana ngumi walikuwa ni wanaume. Ugomvi ulidumu kwa takriban dakika 15. Muda mchache baadaye, gari aina ya Prado lililodaiwa kubeba baadhi ya watu waliokuwa sehemu ya ugomvi huo liliondoka kwa kasi kwenda uelekeo wa Manzese. Hata hivyo, Mwananchi liliarifiwa kuwa baadhi ya walinzi wanaodaiwa kumuunga mkono Lissu walinyimwa vitambulisho vya kufanya kazi hiyo, hivyo hakutakiwa kuonekana eneo hilo. Baada ya ugomvi huo wa ngumi, baadhi ya waliokuwepo eneo hilo walitupiana lawama wakisema, inawezekanaje waalikwe watu kupigana wenyewe kwa wenyewe? Endelea kufuatilia Mwananchi Digital.